Bwana Yesu awabariki. Bado nawapenda, na mtu anayekupenda lazima akwambie makosa. Na mimi nawapenda, ndio niko nasemezana na ninyi makosa yale ambayo tunakosea. Nataka twende mbinguni wote. Basi ninaingia kipengele kile kingine cha kwanza. Nimekuwa nahubiri na napenda kuhubiri. Nashukuru Mungu kwa kunipa kibali hata nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuwaletea neno la Mungu. Na siku ya leo nakwenda kuhubiri na Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kama kawaida yangu nimekuwa nikihubiri, na siku ya leo tena nakuja kuwaletea neno la Mungu. Na mahubiri ambayo nakwenda kuhubiri yatakuwa mfano kama wa, nipenda kuhubiri kwa mfumo wa season, kwamba kuna mahubiri yanaanza, alafu baadaye inafuata sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, sehemu ya tano. Kwa hiyo unawezekana usinielewe katika mahubiri haya ambayo nimeanza, ukaangalia sehemu ya pili na ya tatu ukawa umenielewa. Kuna mambo fulani naweza nisiyaseme kwenye sehemu nyingine, sehemu nyingine ukayapata. Kwa hiyo kama unapenda kunisikiliza na kutembea na mimi katika mahubiri, nilipenda ufuatilie sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Na hata kama ulikuwa na swali la kuniuliza, nilipenda kwanza usikilize mlolongo wote wa mahubiri kama season. Ukisikiliza mahubiri mlolongo wote, alafu baadaye kama sehemu ya 17 hivi au 16 itakuwa tayari umeshanielewa vizuri, na kile ambacho nilikuwa nataka nikilete kwako utakuwa nimekileta pale. Sasa utaruhusiwa kuniuliza, utakuwa umenielewa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi ningeweza kuanza na mahubiri haya. Napenda kuzungumza kuhusu vile ambavyo watu wanazungumziana kuhusu habari za Mungu. Nimekuwa nikitembea na kuhubiri neno la Mungu, napenda kuhubiri neno la Mungu, napita mitaani, napita kwa watu nawaeleza habari za Yesu Kristo, na nimeona napofikia kusema ukweli, watu wengi wananikimbia, hawataki wajue ukweli. Na wengine wamekuwa wakisema kwamba ukiwa unajua mengi utadaiwa mengi, lakini ukifanya mambo fulani kama hujui, basi Mungu yeye hata kuhukumu siku ya mwisho. Yaani kwamba watu wamekuwa na mafundisho kwamba ukiwa na mambo fulani ambayo umeyatenda ambayo ni makosa au dhambi, pasipo wewe kujua, siku ile ya mwisho hautahukumiwa. Sasa nitaka nianzie hapo. Je, kama kweli umefanya mambo yasiyofaa, kweli siku ya mwisho hautahukumiwa? Ningependa tusome kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari ule wa 17. Nianzie hapo, Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari ule wa 17. Tuangalie, je, kweli ukifanya dhambi pasipo kujua hautahukumiwa? Mstari wa 17 unasema hivi: na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia, vivyo naye atachukua uovu wake. Na urudia mstari huu. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia, vivyo naye atachukua uovu wake. Kwa hiyo sasa tunaona hii Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linatuambia kama kuna mtu yote akifanya dhambi au mambo mojawapo ambayo Bwana alizuilia asifanywe, ajapokuwa hakujua, ni mwenye hatia, naye atachukua uovu wake. Kwa hiyo tumeona hata kama hujui Mungu anataka ufanye nini, wewe ni mwenye hatia vile vile utachukua uovu wako, hata ukifanya jambo baya pasipo kujua. Kama vile ambavyo mtu akiiba akakamatwa kwamba kaiba, hawezi kusema kwamba mimi nilikuwa sijui kama kuiba ni vibaya. Huyu atahukumiwa tu. Na kwa Mungu ni vile vile kwamba ukiasi sheria yake, ukaasi neno lake na ukafanya tofauti na alivyokuambia, wewe siku ya mwisho anakupeleka motoni tu. Sasa ningependa tuweze kuangalia baadhi ya watu kwenye Biblia ambao walifanya mambo pasipo wao kujua kwamba wamekosea. Nataka tuangalie hao watu ni akina nani ambao walifanya mambo pasipo kujua. Tutawaona kwenye kitabu kile cha Mathayo. Nataka tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21. Tunawaangalia watu waliofanya mambo ambayo walikuwa hawajui kama ni mabaya, walikuwa hawajui kama wamemkosea Mungu, lakini siku ya mwisho wakafukuzwa, wakapelekwa jehanamu. Mstari wa 21 atasoma mpaka mstari ule wa 23. Kitabu cha Mathayo sura ya 7.
Sasa si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tarudia tena, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu tunaona hapa Yesu anawakataa siku ile ya mwisho. Hawa watu walikuwepo hapa duniani, waliishi, wakamtumikia Mungu, wakafanya miujiza, wakatoa unabii, wakafanya mambo makubwa sana kwa juhudi zao zote, wakijua kwamba wanamfanyia Mungu kazi. Lakini siku ile ya mwisho wanashangaa Yesu anawakataa, anasema sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba wewe ndugu yangu, ili na wewe usije ukakataliwa siku ile. Ndio maana niko mahali hapa tuambizane ukweli kabla hatujaondoka katika dunia hii. Usije ukafikiri unamtumikia Mungu kumbe uko kinyume na mapenzi yake kama hawa ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea tena, ningeongezea watu wengine ambao walifanya makosa pasipo wao kujua, lakini siku ile ya mwisho wakahukumiwa. Hao wanapatikana kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 25 na mstari wa 41. Mathayo sura ya 25 mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 46. Nitasoma kwa jina la Bwana. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowawekea tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi na u mgonjwa na u kifungoni, tusikukaribishe? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadi msivyomtendea mmojawapo wao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Hawa watu nao ni watu ambao walifanya mambo mabaya pasipo wao kujua. Waliwatendea watu mabaya hapa duniani pasipo kujua hao watu ni akina nani. Siku ya hukumu wanashangaa, wanahukumiwa, wanapelekwa motoni. Wanamwambia Yesu, wapi tulikuona? Yesu anasema kadri mlivyomtendea mmoja wadogo hawa, mlitendea mimi. Kwa hiyo hapa tunaona umati wa watu ambao walifanya makosa pasipo wao kujua, na siku ile ya mwisho wakahukumiwa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mimi kazi niliyokuwa nayo hapa, kazi ambayo Mungu aliniletea hapa duniani, kazi ambayo Mungu amenifanya niweze kuhubiri katika mtandao uweze kusikia. Hiyo kazi ni kwamba wewe uweze kujua, wewe uweze kujua makosa ambayo unafanya pasipo kujua. Na niko mahali hapa ili kukujulisha hayo makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hayo tena ningeweza kuongezea kipengele kingine sasa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini niko nahubiri? Niko nahubiri kwa sababu maandiko yanasema kwamba kama mimi nikiona umekosea ndugu yangu, alafu nisipokuambia, mimi nikifa Mungu damu yako ataitaka juu yangu. Bwana Yesu abariki sana. Niko kwa wale wa Kristo, wale watu ambao unakuwa unamwambia mambo anayokosea anachukia. Tuna umati mkubwa sasa hivi wa watu ambao hawapendi kuambiwa makosa. Unamwambia ndugu yangu umekosea mahali hapa, yeye anakasirika, hapendi umwambie. Sasa tutasoma maandiko tuambie, tuone kwamba maandiko yanatuambia kwamba inatakiwa tuambiane makosa, na kuambiana makosa ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Ezekieli. Tutasoma kitabu cha Ezekieli tuone, je, neno la Mungu linasemaje? Ezekieli sura ya 33 mstari wa 8 pamoja na wa 9.
Hapo tutasoma tena Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 na 19. Ezekieli 33 mstari wa 8 na wa 9 nasema hivi: nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mstari wa 9, walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo imani yetu ya Kikristo imejengwa kwenye mfumo wa kuambiana makosa. Kwa hiyo ukimwona ndugu yako amekosea, lazima umwambie ndugu yangu umekosea, tengeneza maisha yako, tubu, tengeneze maisha yako. Usipomwambia huyo mtu akifa, Mungu damu yake ataitaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niongezee Ezekieli 3. Niongezee Ezekieli sura ya 3 hapo tusome tena. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 na 19 kuna andiko kama hilo tena. Hasa nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo nitaka nionyeshe jukumu la Mkristo. Kila Mkristo jukumu lake ni kuwaambia wenzie makosa. Kwa hiyo sisi Wakristo tumejengwa kwenye mfumo wa kuambiana makosa, na wale Wakristo wanaosema usiwaambie mwenzio makosa, wale si Wakristo wa kweli, ni Wakristo wa uongo. Sisi Wakristo inabidi tuambiane makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana mimi nisiposema yale yote nayoyafahamu, Mungu atanidai damu yako. Ndio maana niko mahali hapa ili kusema ukweli, na wewe sasa ukikataa itakuwa juu yako, lakini mimi nakuwa nimeiokoa nafsi yangu. Nitasema ukweli siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, mnakataa kuambiana makosa. Inawezekana ndugu yangu kasema, wewe unayesema una uhakika gani yale mambo unayoyasema kwamba ni ya ukweli au ya uongo? Ndio watu wanasemaga hivyo, una uhakika gani? Mimi niko mahali hapa nasema, najua ndugu yangu unaamini kitabu kinachoitwa Biblia. Sasa mimi nitakaposema, takuwa kila ninachosema na kufungulia maandiko nathibitisha. Sitakuwa na kitu chochote cha uongo, kwa sababu haya maneno ndio kweli. Kwa hiyo nitakuthibitishia kwa maandiko. Kwa hiyo kuna mambo mengi mabaya ambayo watu wanafanya ambayo hayako katika kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuonyesha mambo ambayo Wakristo wanayaamini ambayo sio ya ukweli. Nitakuonyesha ambayo hayako kwenye kitabu, na nitakuonyesha mambo ya ukweli ambayo inapasa uyaamini. Alafu mimi nitakuwa nimenawa na kuachia ndugu yangu wewe peke yako na Mungu wako. Lakini mimi tayari nimekwisha kusema ukweli. Ndio maana niko mahali hapa kusudi la kuambizana ukweli. Bwana Yesu abariki sana. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Bwana Yesu abariki sana. Kama sufu. Bwana Yesu abariki sana. Zitapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niko mahali hapa kwa kusudi la kusemezana na ndugu yangu. Kwa hiyo tunasemezana, uwe tayari kusikiliza yale mahubiri ambayo yanakuja. Nina mfululizo wa mahubiri. Kuna mambo mengi ambayo Bwana ameweka moyoni mwangu. Nataka niseme katika siku za mwisho, kwa maana uongo umezidi katika siku hizi, lakini inatakiwa kuwa na ukweli mahala fulani, lakini imetokea kwa ajili ya kusema ukweli. Nitasema ukweli siku zote za maisha yangu ili uweze kupona ndugu yangu. Na kama unapotea, upotee kwa kusudi lako tu mwenyewe, kwa sababu zako tu, sio kwamba ukusikia ukweli. Niko mahali hapa kukuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, sisi Wakristo ni watu ambao tunaambiana makosa. Sisi Wakristo ni watu ambao tunaambiana makosa. Ndio neno linatuambia hivyo. Kwa hiyo imani ya kusema usiwaambie wenzako makosa, hiyo imani si ya Kikristo, ni imani ya uongo. Wakristo lazima tuambiane makosa. Haleluya.
Ndiyo maana ya kuoshana miguu. Bwana Yesu Kristo aliwaosha wanafunzi wake miguu, akasema nanyi muoshe wenzenu hivyo hivyo, muwe mnaoshana miguu. Ningependa nipasome napo hapo vile Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Ningependa nisome hapo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 5 na kuendelea. Yohana Mtakatifu sura ile ya 13 mstari wa 15 na kuendelea hapo, tuangalie maana ya kuoshana miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 14, nianzie 14. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu abariki sana. Ndio wanakuwa anatafuta asema imetupasa kutawadhana miguu sisi kwa sisi. Hasa maana ya kutawazana miguu ni kuambiana makosa. Kwa sababu Yesu ni maji ya uzima, alimwambia mwanamke Msamaria kwenye sura ile ya 4 kitabu kile cha Yohana, akasema mimi ni maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wa Kristo tumejengwa kwenye mfumo wa kuambiana makosa. Haleluya. Tumejengwa katika mfumo wa kuambiana makosa. Wakristo wasiohitaji kuambiana makosa hao sio Wakristo, kwa sababu sisi tunaoshana. Na Yesu yeye ni maji ya uzima. Alimwambia mwanamke Msamaria, ukianzia pale kwenye sura ile ya 4 kitabu cha Yohana, akasema mimi ni maji ya uzima, mtu akiniamini mimi vijito vya maji ya uzima vitabubujika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwenda kumaliza kuonyesha kwamba majukumu ya Mkristo yoyote, Mkristo yoyote ana majukumu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo yoyote ana majukumu ya kumtafuta Mungu, inatakiwa uweze kumpata Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Jukumu la kutafuta ukweli upi na uongo upi ni la kwako, wala sio la Mungu. Ningemalizia na andiko hilo kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 22 mstari wa 37. Mathayo sura 22 na mstari wa 37. Tuangalie, je, kujua ukweli ni jukumu la nani? Mathayo 22 na mstari wa 37. Tasoma kwa jina la Bwana. Mathayo sura 22 na mstari ule wa 37. Tasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi 37, anasema hivi, akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tarudia tena mstari wa 37 sura 22 Mathayo. Akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alikuwa anamwambia yule mtu mwanasheria aliyemuuliza Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote? Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo jukumu la kumpenda Mungu ni la kwako ndugu yangu. Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako zote. Kwa hiyo jukumu la kujua ukweli, ufanye mambo gani ya ukweli na mambo gani ya uongo, hilo jukumu ni lako wala sio la Mungu. Wewe una jukumu la kutafuta ukweli ni upi na uongo ni upi. Lakini siku ya leo mimi nimekuamsha tu, fuatilia mahubiri haya ambayo nakwenda kuhubiri, na mfululizo wa mahubiri naomba ufuatilie moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kipengele hichi nimeona niishie hapa kwa siku ya leo, lakini usikose kusikiliza sehemu ya pili. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, naenda kuhubiri tena sehemu ya pili. Na sehemu ya pili tutakuwa tunaongelea pale Yesu alisema kwamba mmoja wa wadogo hawa. Tutakwenda kuangalia huyu mmoja wa wadogo hawa aliyemsema Yesu ni nani. Alafu tutaangalia vile wale watu wa Mathayo sura ya 7 waliofanya makosa pasipo kujua, walimtumikia Mungu hapa, lakini kumbe walikuwa kinyume na mapenzi yake. Tutakwenda kuangalia hilo kosa alilofanya mpaka siku ile akakataliwa ni kosa gani. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia na dhambi ambayo watu wanaifanya pasipo kujua. Bwana Yesu abariki sana. Hivyo vitu vitatu tutakwenda kuangalia katika sehemu ya pili. Na kwa hapa niishie hapa niweze kufanya maombi. Bwana Yesu Kristo, nashukuru kwa mahubiri ambayo yametoka. Naomba yakawe msaada kwa mtu fulani.
Bwana, tazama nimeanza mfululizo wa mahubiri, naomba ukatembee na mimi kuanzia mahubiri yote ambayo yanaendelea. Baba, tazama watu wakaweza kupona na wakaweza kufunguliwa. Sina mengi ya kusema isipokuwa natoa shukrani tu kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea na watu katika dunia yote. Katika jina la Yesu Kristo nashukuru nikiomba, amen. Na napenda kutoa namba yangu ya simu na ili kwa ajili ya mawasiliano, kama kutakuwa na swali au kuna lolote, naomba tuweze kuwasiliana. Namba yangu ya simu ni 0757 19 74 88 na namba nyingine 0676 19 74 88. Bwana Yesu awabariki sana. Usikose sehemu ya pili.